Guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na waandishi wa habari. Akiwa zake Kenya, Diamond Platnumz, kitu ambacho anadai anakipenda kuliko kitu chochote akiwa Kenya ni mwanae Nasibu Junior. Video hii imezua gumzo na maswali mengi sana. Je, Tanasha Donna Oketch hampendi? Baada ya kudai ya kwamba kitu pekee ambacho anakipenda akiwa Kenya ni mtoto wake Nasibu Junior. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz kudai ya kwamba anaimpenda zaidi kuliko kitu chochote akiwa nchini Kenya ni mwanae Nasibu Junior. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Nyingi.
Kitu gani ambacho Diamond anakipenda Kenya? Kitu ambacho kinakufurahisha sana Kenya?
Mtoto wangu NJ.
Wow.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz akidai ya kwamba kitu pekee ambacho anakipenda akiwa Kenya ni mtoto wake Nasibu Junior. Diamond Platnumz amekuwa na utamaduni, ndo yani tuseme ndo nini, tutumie lugha gani hapa? Yani ni mtu ambaye anapenda sana watoto. Anakuambia kitu pekee ambacho anakipenda akiwa zake Kenya ni mtoto wake. Kitu anachokipenda Diamond Platnumz ni mtoto ambaye ni Nasibu Junior. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, kila mmoja amezungumza la kwake baada ya Diamond Platnumz kudai ya kwamba mtu pekee ambaye anampenda akiwa Kenya ni mwanaye Nasibu Junior. Je, Tanasha Donna Oketch hampendi? Maswali yamekuwa ni mengi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumepigwa na kitu kizito jamani. Tumepigwa na kitu kizito jamani, akaweka emoji za kucheka. Tanasha kapigwa chini. Dawa za Zuchu zinafurukuta, isingekuwa mtoto ungekuwa umeshasaulika kabisa. Naambiwa dawa za Zuchu zinafurukuta, isingekuwa ni mtoto basi Tanasha Donna Oketch angekuwa alishasaulika kabisa. Lakini tena kweli hajakosea, ni mtoto mashallah. Kama yeye Diamond mwenyewe amesema mimi ni nani nibishi? Naambiwa kama Diamond Platnumz anasema yeye anapenda mtoto, mimi ni nani nipinge, mimi ni nani nikatae? Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema muongo aisee, anapasha kiporo huyo. Oh, unaambiwa ni muongo kweli kweli, mbona anapasha kiporo kama kawaida, kama ilivyo ada. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba safi sana, umewajibu vizuri sana hao wajinga. Safi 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 sana, umewajibu vizuri sana hao wajinga. Huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, kuna jibu lako huku, ukija Tanzania unajishebedua shebedua, unafichwa kama bangi, kumbe hupendwi. Diamond ana akili sana. Nilijiuliza kwa nini Zuchu ana kiburi hivi, na ukiwepo Tanzania kiburi bado kipo tu. Anadai hakuna baya lolote mlilofanya, kumbe anajua anachokifanya. Naambiwa watu walijiuliza sana majibu ya Zuchu kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz hamna kibaya ambacho walikifanya, kumbe majibu yalikuwa hivi. Moja ya video hii imekuja kumaliza utata kabisa. Kwa nini Zuchu alikuwa na kiburi. Lakini mama mtu wa NJ, je, haumpendi? Mama mtu, yani mama yake na NJ ambaye ni Tanasha Donna Oketch, humpendi Diamond Platnumz? Mashabiki sasa hao wanauliza. Lakini huu, je, mwanamke wako uliokuwa naye kwenye mahusiano aistiri, sasa hivi ni single mother. Je, humpendi? Huna furaha ukiwa naye? Unadai unampenda mtoto? Diamond kweli wewe ni mnafiki. Naambiwa Diamond ni mnafiki sana. Mwanamke ambaye alikuwa kwenye mahusiano naye na alimzalia mtoto, saizi ni single mother. Je, hampendi? Diamond ni mnafiki kweli kweli. Diamond ni Mswahili kweli kweli.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba katupiga na jambo zito sana kichwani. Kitu pekee ambacho anakipenda Diamond Platnumz ni mtoto. Full stop. Unaambiwa kitu pekee ambacho Diamond Platnumz anakipenda ni mtoto. Full stop. Hamna jambo jingine ambalo Diamond Platnumz anaweza kulizimikia akiwa Kenya. Anakwambia ni mtoto, hayo mengine ni mengineyo. Lakini jambo la kwanza ni mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior au Tom Kaka.